Kwa majina naitwa Nikodemo Masule, katibu mkuu Accountability Club Chuo Kikuu cha Dodoma. Tupo hapa leo kwa ajili ya kufanya press yetu, na nafikiri ni press ya kwanza ambayo tunaenda kuifanya siku na tunaifanya siku ya leo. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tunayo mambo kadha wa kadha ya kuzungumza na nyinyi. Accountability Club ni klabu kubwa na inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kama tulivyokwisha kuwaelezeni hapo mwanzo kuwa inafanya kazi na kuratibiwa chini ya CIG. Kwa hiyo leo tupo kuzungumza machache na wanachama wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanachama wa Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya klabu ya uwajibikaji. Kabla ya kuendelea, niseme neno moja. Kijana anaweza kuwajibika na anaweza kuwajibika kwa namna mbalimbali. Na niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, kuwajibika kwa kijana inawezekana kwa sababu tunafikika kila sehemu. Hivyo basi tuna mbinu nyingi ambazo kijana anaweza akazitumia ili awajibike kwa taifa. Na kama tunavyojua sasa hivi masuala ya rushwa yamekuwa yakisumbua Tanzania nzima. Hivyo basi sisi kama vijana tunao wajibu wa kutembea sehemu mbalimbali, na kwa jinsi tunavyofikika kila sehemu, nafikiri hilo halina shida na tunatakiwa tufanye hivyo. Ndugu waandishi wa habari, kijana anatakiwa awe mstari wa mbele kufuatilia, kusimamia rasilimali za nchi, ikiwemo kushiriki mikutano vijijini na mitaani ili kuhakikisha kuwa mapato na matumizi ya serikali yanakuwa yanaratibiwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini pia kijana ili aweze kuwajibika kwa umakini, sisi tunatakiwa tuanzishe na kuendeleza hizi klabu vioni, mitaani na sehemu mbalimbali ili kuratibu maadili, viongozi wetu wawe na maadili kuhusu matumizi ya fedha zinazotoka serikalini. Lakini pia kijana anatakiwa atumie vizuri majukwaa ya mitandaoni. Kama tunavyojua sasa hivi kuna majukwaa mengi ya mtandaoni, kuna Instagram, kuna WhatsApp, YouTube, TikTok. Yale majukwaa ya mitandaoni kijana anatakiwa yatumie kwa ajili ya kuhakikisha kuwa elimu hii tunayopewa na Wajibu Institute of Accountability inawafikia watu wengi, hasa vijijini kule ambako kuna watu wengi ambao hawana uelewa juu ya viongozi wanaotumia vibaya madaraka kwa ajili ya kuwanyonya wananchi. Lakini pia kijana anatakiwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano ya rushwa. Kuna wadau mbalimbali ambao wanajitahidi kupigania swala la rushwa. Tumeona wanapambana na kuzuia na kuwazuia viongozi wanaokandamiza, wanaofanya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kijana anakuwa na access ya hawa wadau ili ashirikiane nao katika kupambana na rushwa. Mbali na hapo, ndugu waandishi wa habari, vijana wanatakiwa washiriki katika shughuli za kisiasa, hasa wachague viongozi waadilifu. Sisi kama vijana, ndugu waandishi wa habari, tunatakiwa tushiriki katika shughuli za kisiasa ili tuweze kuwachagua viongozi ambao watatusaidia katika kupambana na rushwa. Tuchague viongozi ambao ni waadilifu, ambao watakuwa mstari wa mbele katika kumeneji masuala ya rushwa. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, vijana wanatakiwa wajengewe uwezo wa kupewa mafunzo ya rushwa. Kama tunavyoona sasa hivi tupo ngazi ya chuo kikuu, lakini naamini Wajibu ni taasisi kubwa. Tutaona namna kuishauri taasisi ya Wajibu ione umuhimu wa kuanzisha hii elimu kuanzia ngazi ya chini, ili mwanafunzi anapoingia shule ya msingi awe na content ambayo itamsaidia mpaka akifika chuo kikuu awe ameshaelewa kuhusu swala zima la rushwa na jinsi ya kupambana nalo. Ndugu waandishi wa habari, leo ni siku muhimu sana kwetu, na kwa vile tumefanya hii press, na nisitumie muda mrefu sasa, naomba nimkaribishe ndugu mhasibu aweze kuendelea na kilichotuleta hapa.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru katibu wa Accountability Club inayopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia vile vile nimshukuru mwenyekiti ambaye ndio mtu mwenye adhina kubwa ya hii place ya leo ambayo inafanyika hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa majina naitwa Ronaldo Michael Mgawa. Mimi pia ni kiongozi ambaye ni muhasibu wa klabu ya Accountability ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Lengo kubwa la kikao cha leo au mambo ambayo tumekuja leo hapa kuyafanya ni kwamba wameshaongelea mambo mengi viongozi, wameshazungumza mambo mengi, lakini kubwa kabisa ambalo limetufanya leo tumekaa hapa ni kuhusiana kabisa na kikao ambacho klabu imepanga kukifanya katika chuo hiki cha Dodoma. Ikumbuke tu klabu tangu imeanzishwa hamna kikao kingine ambacho kimefanyika kama sikosei, ambacho kinaunganisha wanachama na sisi viongozi. Kwa hiyo kikao hichi kimepangwa na viongozi, yani viongozi wote wamekaa na kupanga kikao kifanyike lini na wakati gani na muda gani na darasa gani ambalo litumike. Kwa taratibu nzima, kanuni na sheria, tumepanga kikao hiki tukifanye siku ya tarehe 16 mwezi wa 12. Kikao hiki kitafanyika muda wa saa 7 mchana katika madarasa ambao masters wanatumia kuyasoma na room number ni 106. Lakini kuachana na hayo yote, tumesema kikao kinafanyika tarehe 16. Tunajua kabisa ni kikao ambacho kitakwenda kutuunganisha sisi viongozi pamoja na wanachama hai, wanachama ambao tunajua ni mstari mkubwa katika kutoa ushauri kwa viongozi ambao wameletwa kwa ajili ya kuongoza klabu ya accountability ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuna malengo tofauti tofauti ya kikao hiki ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 16 Desemba. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kijana anatambua ni kwa nini klabu imeanzishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuna vijana wengi wanadhani klabu kuanzishwa hapa labda ni wameanzisha tu viongozi. Hapana, kila lenyewe limeanzishwa lina malengo yake. Tutambue tu klabu ya Accountability Club imeletwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ili kufanya wanafunzi ambao wanapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuwa aware au kuandaliwa kuwa kama msingi wa maendeleo ya baadaye. Lakini vile vile klabu imeanzishwa ili kuweka tunafanya kikao hiki ili kuweka uhusiano mzuri baina ya viongozi na wanachama wenyewe kiujumla. Tunajua tangu klabu ianzishwe hakuna kikao ambacho kimefanyika au semina ambayo imefanyika inayokutanisha wanachama pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo klabu hii au kikao hiki kinakwenda kufanya sasa muunganiko mzuri baina ya viongozi pamoja na wanachama. Nisiwe na mengi ya kuongea zaidi. Kikubwa ambacho nimekisema ni kufanya tu kuweka aware kuhusiana na kikao hiki ambacho kinakwenda kufanyika siku ya tarehe 16. Moja, tumesema inaenda kuweka uhusiano mzuri baina ya viongozi pamoja na wanachama ambao hiki kikao ndio kina lengo hicho. Pia vile vile kinakwenda kuona kumuweka aware kijana kuwa ni kwa nini hii klabu imeanzishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma na sio mahala pengine. Ni kwa sababu wanatambua mchango wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wanatambua umuhimu wa wanafunzi ambao wanapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo naomba kuomba wanachama, naomba kuomba memba hai ambao wanapatikana katika klabu hii ya Accountability ambayo imeanzishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kama ilivyoanzishwa ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Jokate Mwegelo, basi tunategemea na watu watakuwa kwa wingi huo huo kama waliokuja siku ya kwanza ambayo klabu hii inaanzishwa. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi, ni kuomba sana wanachama waweze kufika siku hiyo. Itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 16 Desemba mwaka 2023. Venue ni Master Room au madarasa ambayo yanatumia kusomea na masters. Kwa hiyo nisio na mengi ya kuongea, nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kuendelea na mambo mengine.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Upendo Jerome Mkonyi, ni mwenyekiti wa klabu ya uwajibikaji Chuo Kikuu cha Dodoma. Klabu ya uwajibikaji Chuo Kikuu cha Dodoma ilianzishwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 2023. Klabu ya uwajibikaji ilianzishwa chuoni kwetu ikiwa na malengo kadha wa kadha, ikiwa lengo kuu ni kuwafanya vijana kuwa wawajibikaji. Hapa tunaongelea uwajibikaji binafsi. Lakini pia ilianzishwa ikiwa na lengo kwamba vijana waweze kupinga rushwa kabla ya kuingia katika soko la ajira. Lakini pia ilianzishwa ili kuwahusisha vijana katika bajeti ya serikali. Lakini nipende kukazia mambo kadha wa kadha kuhusu kikao cha Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Nipende kuwaambia ndugu wanachama, usikose kikao hicho. Hicho kikao ni cha muhimu sana. Lakini pia kuna umuhimu gani wa kijana kuwa katika klabu ya uwajibikaji? Hakuna jambo ambalo linakosa faida. Klabu ya uwajibikaji, ukiwa mwanachama, kuna umuhimu wa mwanachama kuwa katika klabu ya uwajibikaji. Kwanza, itakuwezesha mwanachama kushiriki katika makongamano mbalimbali ya kitaifa, lakini pia itakuwezesha mwanachama kushiriki katika makongamano ya vijana yanayojulikana kama YAIF. Lakini pia kuna kushiriki katika mashindano ya kuandika nakala mbalimbali Za insha. Insha hizo zitahusiana na utoaji wa zawadi kwa atakayekuwa mshindi. Hivyo nipende kuwaambia ndugu wanachama, katika klabu ya uwajibikaji kuna mambo mazuri sana, kama kauli mbiu yetu inavyosema, open collaboration encourage greater accountability. Hivyo tunahitaji vijana wa wazi na vijana wawajibikaji. Accountability ni klabu nzuri sana, hivyo tusikose kikao cha tarehe 16 mwezi wa 12 2023 saa 7 mchana, madarasa ya Masters. Accountability motto says open collaboration encourage greater accountability.
Udom Accountability Club, moto umewaka.
Udom kumewaka. Karibu katika kikao cha Jumamosi. Mengi utaenda kuyajua ambayo hukuyafahamu kabla. Karibu sana.
Vijana ni sehemu ya bajeti ya serikali. Usipange kukosa kikao cha Jumamosi. Open collaboration encourage greater accountability. Open collaboration
Encourage greater accountability. Let's go.